23 ya mwezi Agosti mwaka 1963 kule Marekani, Washington DC, kulifanyika maandamano makubwa sana. Kulifanyika maandamano makubwa sana yanaitwa the March on Washington, kwa sababu Marekani iliandamana kwenda Washington DC, mji wao mkuu. Siku hiyo ndio yule mchungaji Dr. Martin Luther King Jr. alitoa ile hotuba maarufu, "I have a dream", nina ndoto. Sasa mimi sitazungumza "I have a dream". Nataka niseme katika hao walioandamana siku hiyo miaka 60 iliyopita, kulikuwa na mama mmoja mzee, mtu mweusi, aliandamana kutoka jimbo la Georgia. Georgia iko mbali sana na Washington DC. Unapita majimbo karibu manne ndio ufike DC. Aliandamana yule mama alikuwa amechoka sana. Akahojiwa, akaambiwa, mama, na wewe unafanya nini huku na uzee wako huu? Mbona unaonekana umechoka? Jibu lake alisema hivi, "My feet is tired but my soul is rested." Miguu yangu imechoka lakini moyo wangu ni mweupe. Moyo wangu umepumzika. Miguu yangu imechoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, miguu yangu imechoka. Leo nimetembea kilomita karibu 16 kutoka Buhongwa. Miguu yangu imechoka. Roho yangu ni nyeupe. Moyo wangu ni mweupe. Na moyo wangu ni mweupe kwa sababu Mwanza imeitikia. Wote tulio hapa leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumechoka. Tumechoka kwa kutembea sana leo. Mioyo yetu ni mieupe. Tumechoka ndugu zangu. Tumechoka sana. Tumechoka kuonewa na CCM. Tumechoka kunyonywa kwenye pamba zetu tunaolima pamba. Tumechoka na maisha magumu yanayotokana na tozo za Samia. Tumechoka na kodi zinazotutia umaskini za Samia.